Tuuchukulie huu mtihani wa ukewenza kama ni mtihani umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuuchukulie huu mtihani kwamba sio kwamba tumeonewa, sio kwamba ni kitu ambacho kimetokea bahati mbaya, sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja tu bila malengo yoyote. Huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na mtihani huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo ambaye ametupa. Na anataka tufanye nini? Tusubiri. Mwenyezi Mungu anatutaka hapa la kwanza tusubiri. Na katika kusubiri tunasemaje? Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Wakati tunapambana na mtihani wa Mwenyezi Mungu, turejee katika kuunganika kwa Mwenyezi Mungu. Hili nitaliongea zaidi hapo nyuma, lakini nataka tukumbuke kwamba wakati huu tunapambana na huu mtihani, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ambayo mara nyingi tunaisoma sana tukiwa na misukosuko, Suratu Dhuha. Mwenyezi Mungu anasema mawadaka rabbuka wa maakala, Mola wako hakukuacha. Kwa pamoja kwamba unapitia mtihani huu, unaumia, unateseka, lakini Mwenyezi Mungu anasema na Mola wako hakukuacha wala hakukukasirikia. Chochote kile ambacho kinatokea katika mtihani wa ukewenza, ili tusiumie, ili tusije tukadhalilika mpaka tukafikia mtu unachukua sumu unakunywa. Yaani unakwenda kabisa unanunua, unamimina, unainywa, kisa mume ameoa mke mwingine. Ili nini sasa hapo? Tusifikie huko. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema hajatuacha wala hajatukasirikia. Wala al-akhiratu khairu laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Wakati ujao, hapa tunaweza kutafsiri kwa vitu vingi sana. Mimi sio mtaalamu wa tafsiri na ibaiba kidogo, lakini wakati ujao, yani kipindi hichi ambacho tunapitia kwenye huu mtihani wa ukewenza, mengi sana yanaweza kutokea. Wakati unahangaika na maumivu haya, wakati unajifunza kwamba nifanye nini ili nisiumie, ukipita katika hatua hii atakuwa mtu tofauti na yule ambaye alikuwa kabla ya hapo. Huu mtihani utakunoa, utakupa vitu vingi ambavyo wao mwenyewe huvijui kama unavyo kwa sasa hivi. Huu mtihani utakupa ujuzi ambao sasa hivi huoni, kabla ya ukewenza hujui kama unao. Na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Hayo ambayo nimeyasema hapo ni kwa duniani, lakini kwa mtu ambaye anasubiri katika misiba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha ma'as sabirin. Na katika wanaosubiri pia wana malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuchukulie kwamba ni mtihani kila mmoja.